Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa maana hiyo na sisi kuwa jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kuingia kwa jumuiya ya SADC. Kwa hiyo usitegemee, ushangae Profesa Janabi ukawa na watu zaidi ya milioni 450 wanaotegemea hospitali yetu hii ya moyo katika nchi yetu ya Tanzania kwa uwezo na umahiri mkubwa mnaofanyia kazi. Ninazo taarifa ya kwamba Rais pia anajenga jengo jingine kubwa Mloganzila kwa ajili ya watoto ambalo tayari ameshaingia makubaliano na baadhi ya nchi marafiki kuhakikisha kwamba kule Mloganzila nako kunakuwa na jengo linaloweza kutoa huduma zote. Kwa sisi tutahangaika huku kuona namna gani ya kumuunga mkono rais. Kama nilivyosema, yako yale tunayofanya kwa mujibu wa katiba, lakini yako yale ambayo wadau wanatuunga mkono tu. Ndio maana hata sasa hivi hapa nimepata wa mwezi wa 7 na mwezi wa 8 amepatikana hapa hapa. Kwa sababu gani? Wanaunga mkono jitihada za serikali na wanajua mapenzi mema ya serikali dhidi ya wananchi wao. Lakini zaidi ya yote wanaamini wakitoa. Kuna mtu mmoja jana alikuwa ananiuliza, hivi kwa nini watu wanakupa wewe tu? Mbona wengine hawapi? Nikamwambia nyie wengine wezi. Mkipewa mnaenda kula. Yaani mtu anakupa pesa kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watoto kama hawa. Badala ya kupeleka kwa watoto, umepewa kwa ajili ya watoto 10, unaleta kwa Profesa Janabi watoto 5. Watano umetia hela mfukoni. Utajiletea magonjwa na laana nyingi tu kwenye familia yako. Umepewa hela kwa ajili ya walemavu. Wewe unachukua ile hela ya walemavu unakula. Alafu walemavu hawana kitu. Umepewa hela kwa ajili ya kusaidia labda wajane. Sasa lazima pia tunaopewa, tukipewa tunachopewa kwa ajili ya watu kiende kwa ajili ya walengwa. We baraka unazo tu, kwa sababu kitendo cha kukubali kuwa mwaminifu na kufikisha ulichopewa kuwapelekea wahitaji, maana Mungu hawezi kukuacha, atakubariki tu. Sasa wengine wanasema mbona wanakupa wewe tu? Hey, wanakupa wewe tu. Hey, wanakupa wewe. Sasa moja, wananipa kwa sababu ni mwaminifu. Cha pili, wanaona matokeo ya kile walichokitoa. Haiwezekani mtu atoe kwa ajili ya kuwahudumia watoto 10 alafu anakuja kuambiwa wamefanyia operation watoto 3, wale wengine bado tunawatafuta. Wapo zaidi ya 500. Kinachotakiwa ni nini? Ni pesa tu, watu watibiwe. Kwa niombe pia, tunaomba support huko, tunaomba michango kwa ajili ya malengo ya kuwahudumia wahitaji, basi michango hiyo iende kwa wahitaji na wala tusiweke mikono yetu pale. Community hii imeonyesha mfano, niombe community zingine. Hawa ndugu zangu wametoa support yao. Kuna wengine wale wako chini ya mzee Subhash Patel naye. Kuna community nyingi zipo hapa. Na tusitake tu community hizi za ndugu zangu hawa wenye asili ya Asia. Hata community ya Wamasai nao wana nafasi ya kuchangia. Unajua tuseme kusema tu kwamba sasa hizi community za watu Hata community ya Wamasai wana nafasi ya kuchangia, community za Wachaga wana nafasi ya kuchangia, Wasukuma, Wahaya, jamii yoyote iliyoko ndani ya nchi yetu yenye nafasi yoyote. Mimi nafahamu tunavyo vikundi hata hapa Dar es Salaam hapa unakuta wa Makonde wana jumuiya yao hapa Dar es Salaam. Unawakuta madreva wana jumuiya yao, unakuta ma MC nao wale wa ma MC wale wana jumuiya yao. Unakuta mpaka ma DJ wana jumuiya zao. Hata hizo jumuiya nazo zina nafasi ya kutoa mchango. Tusaidie hawa watoto. Nalirudia sana hili, tusaidie hawa watoto. Na kama unataka kuona umuhimu wake, njoo basi hata siku moja tu watembelee. Alafu uone hali waliokuwa nayo. Uangalie na mtoto wako nyumbani alivyo, anacheza, anakula kwa wakati, anaenda shule. Hao wengine hawezi kucheza, hawezi hata kukimbia, hawezi hata kula. Na hata akienda shule jioni tu amesharudi yuko hoi. Hebu fanya jambo jema kwa ajili ya kumgusa, na mimi na imani Mungu atakubariki maradufu maradufu. Nimetumia muda mrefu jamani, niwe radhi, lakini ni msisitizo wa kuwaomba watu tuungane mkono, tushikamane, tupendane na tuhakikisha kwamba tumebadilisha historia ya maisha ya watoto hawa. Na Mungu awabariki sana, na Mungu ambariki rais wetu Dr. John Pombe Magufuli Mungu awabariki jamii ya ndugu zangu wa Samaj, lakini Mungu awabariki wote watakaoendelea kuja kuwagusa watoto hawa. Na mimi nitamani kama mtaniruhusu angalau kwa dakika moja niombe Mungu kwa ajili ya operation zote zitakazoendelea hapa kwa ajili ya watoto hawa na wale watakaokuja, ili Mungu awape macho ya rohoni madaktari wetu, lakini pia wakaguse pale, kwa sababu Mungu ndio muumbaji wa hiyo mishipa yote mnaocheza nayo Profesa Janabi. Yaani yeye ndo anajua idadi ya nywele zetu, anajua siku zetu za kuishi, na alijua kwa nini aliwapa nafasi hao akina mama kupata watoto hao, na anajua machangamoto yote. Na mimi niliahidi ya kwamba leo itakuwa ni siku ya maombi, lakini nilikuwa naombea vitu viwili, naombea watoto, naombea pia na Taifa Star, sababu natamani pia tupate ushindi kule, na baada ya miaka 39 sio mchezo, na inawezekana tukaokoa mtoto mwingine ambaye akaja kuwa Samatta wa miaka ijayo. Kwa ni shauku yangu, na nimewaambia juzi wakati nimekaa nao wale wachezaji, nimewaambia nyinyi mnakwenda, lakini lazima mambo makubwa mawili yawemo kwenye mawazo yenu. La kwanza, mjue ushindi tunaoutaka sio ushindi wa timu ya watu 11 uwanjani. Tunataka ushindi wa watu milioni 55 mpaka milioni 6. Maana nini? Tunataka ushindi wa Tanzania. Kwa mafanikio yenu Taifa Star chini ya Captain Samatta ni mafanikio ya Watanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili ninawaambia, fursa walioipata ya kwenda kucheza AFCON kwenye mji mkubwa kama Misri, Cairo pale, dunia nzima inaangalia. Maana yake wamepata fursa ya kupata ajira mpya. Kama watu waliochukuliwa walikuwa wanachezea Azam, wanachezea Lipuli, wanachezea Mbao, wanachezea Simba, wanachezea Yanga, sasa wamepata fursa ya kwenda kutafuta ajira mpya. Maanake lazima mcheze kwa kila namna kuonyesha uwezo wenu, ili tunapomaliza ile mechi, hata kama hatutachukua kombe, lakini tuwe na wachezaji wasiopungua watano wanaonunuliwa na kwenda kuchezea mpira katika bara la Ulaya na mabara mengine huko duniani. Tuongeze wakina Samatta wengi zaidi wanaokwenda nje, na sisi kama taifa tutakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa hiyo nimewambia mna malengo mawili. Piga ua garagaza, jua unatafuta heshima ya watu wasiopungua milioni 60. Lakini la pili ndio fursa yako, hii ndio platform yako ya kujulikana. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba usipotoboza kwenye AFCON mle ndani wakakuona, sio rahisi sana tena kuja kuonekana ukiwa unacheza huko kwenye Ndondo Cup. Sisi tunaelewana? Manake maajenti wote duniani wa mpira sasa hivi wako Cairo, wanaangalia vipaji. Na jana wakati wanacheza Zimbabwe na kuna vijana tayari wameonekana wakionyesha uwezo wa hali ya juu sana, na wengine walivyokuwa wajanja wametengeneza aina fulani ya staili ya nywele na kuweka alama fulani hapa. Lengo ni kutengeneza mazingira kila akicheza mle ndani akishika mpira watu wote wawe rahisi kumkalili. Yaani katafuta staili ambayo dunia nzima itamkalili. Ni tekniki za kutafuta fursa.
Maenge, natokea Iringa.
Hebu sema mtoto wako basi, ongea tu.
Simulia mtoto wako, eleza historia kidogo ya mtoto wako.
Mtoto wangu mimi anaitwa Baraka. Ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 6 alikuwa anaumwa, lakini tatizo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.